بني آدم طيب، بني آدم قلبه كبير جدا، بني آدم حنون جدا، ملاك على هيئة بشر.
Ni mtu mzuri mwenye moyo wa upendo, malaika kwenye kiwiliwili cha binadamu.
Was mache ich? Mir an meiner Frau am meisten gefällt, sind ihre Augen.
Ninachovutiwa zaidi kwa mke wangu ni macho yake, yananipagawisha.
Ihre hellblauen Augen.
Hiyo ndiyo sehemu inayonivutia zaidi.
Ich kann mich da drin verlieren. Das ist das Schöne. Ehrlich, das ist toll.
Benjamin Fraser mwenye umri wa miaka 37 ni Mjerumani, wakati Sama Hussein mwenye miaka 28 ni raia wa Sudan. Mnamo mwaka 2015 Sama na familia yake walipata hifadhi nchini Ujerumani. Alikuwa akiishi nchini Libya tangu akiwa na umri wa miaka 6. Mwaka 2020 akiwa anajifunza masuala ya mitindo alikutana na mpenzi wake wa maisha. Hata hivyo, familia yake haikutoa baraka kwenye mahusiano hayo.
لما قلت لهم ألماني هنا كانت كيف ألماني وما مسلم؟
Nilipowafahamisha kuwa ni Mjerumani walipigwa na butwa.
أخوي كان بيزعق بصوت عالي، أنا ما حوافق عليه لأنه هو ما مسلم وهو ما من ديانتنا.
Unawezaje kuchagua Mjerumani ambaye si Muislamu? Kaka yangu alipiga kelele kwa sababu Benjamin sio Muislamu. Ilikuwa ngumu sana kwangu, nilikuwa nikilia sana, wakati mwingine hata masaa 2 au 3 usiku.
كانت حاجة صعبة بالنسبة لي. فأنا اليوم ديك كنت قاعدة أبكي بكى لحد الساعة 2 أو الساعة 3 أنا بتذكر.
Licha ya hayo, Sama hakukata tamaa. Alishinikiza kuhusu kuolewa na mtu aliyemchagua. Mwaka 2020 walifunga ndoa baada ya Benjamin kubadili dini na kuwa Muislamu.
Muslime gehen anders mit der Religion um.
Waislamu wanaizingatia dini kwa namna tofauti.
Sie sind offener. Sie verstecken sich oder sowas.
Ni watu rahimu na hawajifichi.
Sie sind halt offen mit der ganzen Angelegenheit.
Ni wawazi na hicho ni kitu kizuri.
Und das ist das Schöne.
Sama na Benjamin wamejaliwa mtoto wa kiume aitwaye Noah. Wakiwa matembezi na mtoto wao huyu mwenye umri wa mwaka mmoja, mara nyingine Sama hukumbana na vitendo vya ubaguzi wa rangi.
ماشية أنا وبنيامين، فسمعت حد بالألماني بيقول له السوداء ماشية مع الأبيض، شوف السوداء ماشية مع الأبيض.
Siku moja nilikuwa matembezi na Benjamin nikasikia, tizama, mwanamke mweusi anatembea na mzungu.
Sieht aus wie so Mexikaner.
حبنا تتجاوز كل الصعوبات من ناحية اللون، من ناحية اللغة، من ناحية البلد اللي أنا جاية منها، من ناحية الجنسية، من ناحية كل الاختلافات اللي بيناتنا.
Penzi letu limevuka kila aina ya vihunzi, iwe ni rangi, lugha, tofauti ya nchi tunakotoka na mengine mengi.
Nein, die haben wir gekauft, Schatz.
Mwanzoni familia ya Sama haikumridhia Benjamin, lakini baadaye wamempokea kwa mikono miwili. Benjamin na Sama wamefanya kazi kubwa kujenga mahusiano kati ya mtoto wao Noah na bibi zake wawili. Benjamin aliamua pia kujifunza Kiarabu.
Oder war ich noch schlanker als jetzt? Ich, das ist das gute Essen von ihr.
عندنا ثقافتين في البيت، ثقافة سودانية وثقافة ألمانية، من ناحية الأكل، من ناحية العيشة، من ناحية تربية نوح، من ناحية الأفلام، المسلسلات، من ناحية الكتب اللي بنقراها إحنا الاثنين.
Nyumbani kwetu zinakutana tamaduni mbili, ile ya Kisudani na ya Kijerumani. Hilo linadhihirika kwenye masuala mengi ya maisha yetu, ikiwemo jinsi ya tunavyokula, tunavyomlea mtoto wetu Noah, na hata aina ya filamu tunazofuatilia na vitabu tunavyosoma.
Deswegen, das wäre das Beste eigentlich dann. Was dein?